Wakati Tanzania inaendelea kumlilia aliyekuwa rais hayati Dr. John Pombe Magufuli, nchini DRC nako wananchi wamesema wameumizwa na kifo cha kiongozi huyo, kwani alikuwa mshirika wa karibu na nguzo katika kutetea amani ya ukanda wa maziwa makuu. Austere Malivika anaripoti.
Raia wa Tanzania wanaendelea kumlilia aliyekuwa rais wao John Pombe Magufuli. Vile vile wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo eneo lake la mashariki, hasa wale wanaozungumza Kiswahili, wanasema kwamba wamepoteza mtu muhimu katika bara la Afrika ambaye alikuwa ni kielelezo kwa vijana na ujio wa kesho. Jacques Sinzahera ni mmoja wa vijana ambao wameandaa kilio hapa katika mji wa Goma.
Weka hizi hema kama vile wa disciple wa ideologie, wafuasi wa ideolojia ya mzee Pombe Magufuli, kwani alikuwa amependwa. Ukiona kwenye ma internet mimi nilikuwa siwezi nikalala na sijasikia hata neno mbili Magufuli alisema kwa siku. Vijana wote unaona wanajitoa, wanalala hapa siku 5 hizi leo, walikuwa hawezi lala hawasikie maneno ambayo yamefanya Tanzania Magufuli.
Wanawake nao wakisema kwamba Magufuli alikuwa mtu muhimu kwa sababu alikuwa akisogelea wanyonge, akisema Mama Charlotte Kavira, mkazi wa Goma.
Mimi napasha kusikitika juu Watanzania ni watu kama mimi, na Watanzania niliona anawafanyizia yote nye wanapenda, nikaona kweli huyu ni mtu anastahili kabisa kuliliwa kabisa. Lakini Magufuli namuna ninamsikia ni shujaa.
Hatua hii inafanyika hapa katika mji wa Goma kama alama ya wananchi wa Kongo kuungana na wale wa Tanzania katika msiba mkubwa ambao umepata bara la Afrika, hasa taifa la Tanzania. Austere Malivika, ITV, Goma.